Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutumia fursa hii kushukuru na kutambua mchango wa makundi mbalimbali ya watu ambao wametusaidia kufika hapa tulipo leo. Nianze na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano mzuri tunaoendelea kuupata kupitia idara zake mbalimbali zilizopo katika manispaa na mkoa wetu. Tunapenda pia kuwashukuru wazazi na walezi wa watoto wetu kwa ujumla wao katika kufanikisha shughuli mbalimbali zinazofanywa na shule yetu, zikiwemo sherehe hizi za mahafali ya 5 ya darasa la 7. Pia tunapenda kutambua mchango mkubwa wa wadau wetu wa kibiashara. Vile vile shukurani za pekee ziwaendee wafanyakazi wote wa Cambridgeshire kwa utendaji kazi wao uliotukuka. Tunatambua pia ushirikiano mzuri wa majirani zetu pamoja na wakazi wa kata ya Businde kwa ujumla. Mwisho kabisa, japo si kwa umuhimu, tunapenda kuwashukuru wanafunzi wetu wote, hasa wanaohitimu leo kwa kujituma kwa bidii katika masomo yao siku zote. Tunasema asanteni sana.
Asante pia.
Historia fupi ya shule. Shule yetu ya awali na msingi Cambridgeshire ni sehemu ya taasisi zinazomilikiwa na Cambridgeshire Company Limited, ambayo ndani yake kuna shule tatu. Moja, shule ya awali na msingi Cambridgeshire Ridges iliyopo kata ya Buseresere, wilaya ya Chato, mkoani Geita. Shule ya pili ni kituo cha kulelea watoto wadogo Cambridgeshire Daycare Center inayopatikana kata ya Businde, pamoja na shule ya awali na msingi Cambridgeshire zilizopo kata ya Businde, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoa wa Kigoma. Shule hizi hufundisha kwa lugha ya Kiingereza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Cambridgeshire Company Limited ilianza kama kituo cha kulelea watoto wadogo cha kutwa Cambridgeshire Daycare Center mnamo mwaka 2014 katika kata ya Katubuka, Kigoma. Kituo hiki kiliendelea vizuri katika malezi ya watoto kiasi cha kuwavutia wazazi na walezi mbalimbali kutuamini na hatimaye kuzaa shule ya awali na msingi Cambridgeshire Kigoma na Cambridgeshire Ridges iliyoko Katoro, mkoa wa Geita. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tunasherehekea mahafali ya 5 ya darasa la 7 katika shule yetu. Wanafunzi wanaohitimu leo ni wasichana 57 na wavulana 44 ambao wanafanya jumla ya wanafunzi 101 katika darasa hilo. Wanafunzi hawa wameandaliwa vizuri kabisa kielimu na kinidhamu, hivyo ni matumaini yetu kuwa watafanya vizuri sana katika mtihani wao wa kuhitimu elimu ya msingi wanaokwenda kufanya mapema mwezi Septemba. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwa na nyenzo bora na imara za kuendesha shule zimetuwezesha kufikia mafanikio haya yafuatayo. Moja, taaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kutoa malezi bora na elimu bora kitaifa kwa miaka 5 mfululizo na kuwa miongoni mwa shule 10 bora kitaifa kwa kupata ufaulu bora kabisa daraja A bora katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa darasa la 7 kama ilivyoainishwa katika jedwali lifuatalo. Darasa la kwanza la 7 kuhitimu ilikuwa mwaka 2022. Katika mtihani huo shule yetu nafasi kiwilaya ilikuwa ni ya kwanza, kimkoa ilikuwa ni ya kwanza na kitaifa ikawa ya pili. Mwaka 2020 na 23 katika mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi shule yetu kiwilaya ilikuwa ni ya kwanza, kimkoa ikawa ni ya pili, kitaifa ikawa ya 8. Mwaka 2024 ilichukua nafasi ya kwanza kiwilaya, nafasi ya tatu kimkoa na nafasi ya tatu kitaifa. 2025 ilikuwa ni ya kwanza kiwilaya, ya pili kimkoa, na ya 5 kitaifa. Kwa matokeo haya tumeendelea kuwa ndani ya 10 bora kwa miaka yote, na tunaamini tutaendelea kuwa imara na kuwa miongoni mwa shule 3 bora kitaifa. 2, kuongeza ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukweli usiopingika kwamba Cambridgeshire ni miongoni mwa taasisi ambazo zinasaidia serikali katika kuongeza ajira kwa Watanzania. 3, kudumisha ushirikiano kwa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ya awali na msingi Cambridgeshire ni taasisi inayopatikana katika jamii ya Businde na Kigoma kwa ujumla. Hivyo basi, kwa kutambua hilo, taasisi hii imekuwa ikijitoa katika matukio mbalimbali kama vile sherehe, misiba, ukarabati wa barabara na madaraja kwa kushirikiana na serikali ya kata na mtaa pamoja na jamii inayotuzunguka. 4, kuimarisha ulinzi na usalama kwa watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama shule tuna wajibu wa kulinda usalama wa watoto dhidi ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Hadi leo hatuna vitendo au viashiria vya ukatili na unyanyasaji hapa shuleni kwetu, na hii inatokana na umakini uliopo katika uongozi wa shule, hasa wakati wa kuajiri wafanyakazi ambao tunashirikiana nao katika malezi ya watoto. Pia kuwa na semina wezeshi kwa wafanyakazi wote zinazohusu malezi ya watoto na kutambua haki zao. Aidha, katika magari ya shule tumehakikisha kila gari linakuwa na matroni kwa ajili ya kulinda usalama wa mtoto awapo kwenye gari wakati wa kuja shuleni na wakati wa kurudi nyumbani. 5, kuibua na kukuza vipaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo umeona na kama ambavyo utaendelea kuona vipaji mbalimbali vikionyeshwa na wanafunzi wetu katika mahafali haya. Hii inatokana na kuwa na timu imara ya wafanyakazi wenye uwezo wa kutafuta na kuvumbua vipaji kwa watoto wetu. Pia hii hutoa fursa kwa vijana kujipatia kipato kwa kutumia vipaji vyao. Hata hivyo, hii imesisitizwa na kutiliwa mkazo katika mtaala wa elimu ulioboreshwa toleo la mwaka 2023 katika elimu amali. 6, maadili na malezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kuwalea watoto hawa katika malezi bora kabisa yenye kuzingatia maadili ya Kiafrika, kwani kuna msemo usemao elimu bila nidhamu huzaa waovu werevu. Hivyo nipende kuwashauri wazazi na walezi kuwasimamia na kuwakumbusha wanafunzi kuendelea kuishi katika maadili mema walioyapata shuleni, ili kwa pamoja tuweze kujenga taifa la kesho lenye watu watakaompendeza Mungu pamoja na wanadamu. 7, miundombinu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ina miundombinu ya kutosha kwa ajili ya utoaji wa huduma ya elimu, malazi pamoja na malezi kwa watoto wa jinsia na dini zote. Hivyo nipende niendelee kuwahakikishia wazazi na walezi wote waliopo hapa kuwa Cambridgeshire ndio mahali sahihi na salama kwa watoto wao. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Tuna changamoto moja ambayo tunapenda tuiwasilishe katika mahafali haya. Barabara yetu ya Buhanda Businde pamoja na kuwa imekwanguliwa lakini bado haipitiki kwa urahisi. Ombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima tunaomba kutusaidia kutatua changamoto zifuatazo kama ilivyoainishwa hapa. Moja, tunaiomba serikali inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ituboreshe barabara yetu kwa kiwango cha lami au hata basi changarawe, kutokana na umuhimu wake, kwani barabara hii ndiyo njia rahisi na nzuri ambayo hutumika na wadau mbalimbali pale wanapohitaji huduma shuleni, kiwandani, na kwenda kwenye chuo cha afya tawi la Muhimbili ambacho ujenzi wake unaendelea. Pili, tunaomba wazazi wenye watoto wa kutwa, hasa wale wanaoishi maeneo ya Businde karibu na shule, ambao watoto wao wamekuwa wakija shuleni kwa miguu, kuongeza ulinzi kwa watoto wao ili kuwakinga na matukio mbalimbali yanaweza kuhatarisha usalama wao. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kuhakikishia wazazi na walezi na jamii yote ya mkoa wa Kigoma na mikoa mingine Tanzania kuwa Cambridgeshire Academy itaendelea kutoa malezi bora kwa kuzingatia mila na tamaduni za Kiafrika na taaluma bora kwa kuzingatia mitaala inayotolewa na Taasisi ya Elimu Tanzania TET ili kujenga Tanzania iliyo bora. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunapenda kushukuru wewe mgeni rasmi, viongozi wote, wazazi na wageni wote waalikwa kwa kukubali kuacha shughuli zenu na majukumu yenu mengine muhimu na kuja kuungana nasi katika siku hii muhimu ya kihistoria kwa shule yetu. Asanteni sana.